Ndio hii, mbona napitia haya? Nasema wewe cha kufanya, nenda mbele za Bwana. Kama nilivyokuambia, njoo kwenye madhabahu ya Mungu, tengeneza madhabahu ya Bwana. Kuna jambo halijawa sawasawa kwenye madhabahu, kuna kitu fulani madhabahu haijanyooka, kuna jambo fulani utakalolifanya Mungu ataguswa nalo, alafu atakufanikisha kwa yale ambayo unayataka. Chakula alichokula Eliya tofauti na chakula alichokuwa anakula mwanzo. Nimesema kama mwanzo, kama ulikuwepo, nimesema pigia mistari hii miwili, 7 na 8. Maandiko yakasema malaika wa Bwana akamwendea mara ya pili, akamgusa akasema, inuka ule, maana safari hii ni kubwa mno kwako. Haleluya. Inuka ule, maana safari hii ni kubwa mno kwako. Safari ya wokovu sio nyepesi kama unavyofikiria. Safari ya kumtafuta Mungu sio bla bla kama unavyoelezwa. Ni safari ngumu, lazima uinuke ule. Unaposema inuka ule, maana yake kula neno la Mungu vizuri, endelea kuomba vizuri, njoo kanisani, jifunze neno la Mungu, kaa kwenye maombi kwa muda mrefu, kwa sababu bila hivyo hauta survive. Nimekwambia somo linasema ili uwe komando lazima ule chakula cha makomando na ufanye mazoezi ya kikomando ili uqualify kuwa komando. Hauwezi kuwa komando kama unakula chips mayai na unalala asubuhi mpaka jioni, haujawahi kufanya hata home up kidogo, na kuambia hautakuwa komando kabisa. Hata mambo ya kiroho lazima ung'ang'ane na Bwana, lazima usome neno, lazima uombe sana, lazima umtafute Mungu kwa aina zote, ya kwamba nitatoa sadaka kama sitatoa tena, ya kwamba nitaenda kwenye ibada zote, ziwe za katikati ya wiki au ni Jumapili, kila siku chochote kitakachotangazwa kanisani nitakuwa pale. Ndio maana Biblia inasema akamwambia inuka tena ule. Chakula cha kwanza kikutosha, akasema kula mara ya pili, kwa sababu inawezekana jana ulihubiriwa ukaona inatosha, kumbe bado hata leo unahubiriwa na hii haitatosha, kumbe kuna kesho utahubiriwa tena. Endelea kushiba matirio ya Bwana kutoka juu. Tunahubiri hapa habari za Yesu peke yake. Huyo ndiye anayetoa chakula cha uzima, huyo ndiye anayetoa chakula chenye nguvu ambacho hakiharibiki. Maandiko yanasema akasafiri Eliya siku 40 usiku na mchana bila kula chakula chochote. Nasema chakula cha Bwana ndicho pekee kinachoweza kusaidia. Ninasema chakula cha Yesu ndicho pekee kinaweza kukushindia. Vitisho vya watu utaviacha mbali, kwa sababu utasafiri mbali pamoja na nguvu ya Mungu. Unakuja kanisani kwa sababu ya tukio. Hatujaambiwa hivyo. Tukio iwe ni sehemu ya chombeza time, ni sehemu ya chombeza time. Lakini mimi tangu nilipompokea ninang'ang'ana na yeye, na anasema hapa ya kwamba inuka ule. Yeye ameomba kifo, lakini Mungu anamuinua tena aendelee kuishi. Wengine umekata tamaa, lakini Mungu wa nafasi ya pili anakupandisha tena, anasema haiwezekani ukatie hapa, kwa sababu nimetoka nawe mbali. Hata kama umechoka, mimi nakuinua tena. Hata kama una njaa, mimi nakuinua tena, kwa sababu anaona wewe ni komando wa vita kwa ajili ya ufalme wake. Anakuona wewe unafaa sana kwenye utumishi wake, hawezi kukuacha ukaangamia wakati wewe ni msafisha madhabahu. Hawezi kukuacha ukapotea wakati wewe ni mpiga deki wa kanisa. Haiwezekani. Mungu hawezi kuacha ukaaibika wakati wewe ni mtu wa kwanza kuingia kwenye madhabahu, ni mtu wa kwanza kuingia kanisani, milango nafungua mwenyewe, alafu aone siku moja unakufa kirahisi kwa ajili ya taarifa. Haiwezekani. Huyo sio Mungu tunayemwamini. Huyo sio Mungu tunayemwamini. Mungu hawezi kukuacha ukaangamia wewe kijana. Mungu hawezi kukuacha ukapotea wewe binti. Kama utajitoa kwa Bwana, ukala chakula kizuri cha kiroho, ukafundishwa vizuri na watumishi wa Mungu, wakakuelekeza, ukawa jasiri, ukawa komando wa kiroho, utashinda vita zote. Kinachotufelisha wengi ni kwa sababu mafundisho tunachagua. Amesimama na Pastor Patrick, siendi. Zamu yake, siendi. Nani Pastor Agnes, siendi. Nani Pastor Rafael, siendi. Si ndio? Aje nani? Prophet akija, hayo anahubiri.
Sio mambo ya Mungu. Wewe sio, wewe mchanga. Wewe sio komando. Wewe sio komando. Kuna nini? Kuna tamasha. Linaanza saa ngapi? Saa 2. Saa 12 uko hapa. Wewe sio komando. Nenda huko kwa Mananga boy. Uwe kuruta kwanza, upigwe kwanza huko mazoezi mazito. Njoo upige Sunday school sana. Yaani usome kuanzia, yani tuseme si shule gani. Makomando hawachagui msitu. Makomando hawachagui kichaka. Makomando hawachagui jeshi la kupigana nao. Komando anaingia popote alipoelekezwa, lakini anaenda kwa target na mafunzo aliyochukua huko alikosoma. Anajua nikiingia hapa nitategua hiki, nitategua hiki. Wametega bomu pale, mimi nimeshaliona, nitalifungua hivi kwa sababu ninalijua. Ninakwambia hivi, shetani anaweza kaja na njia mbalimbali, lakini wewe ni komando wa kiroho. Unajua kabisa huyu anakuja ili kuniangusha, lakini mimi huu mtego nimeuona na uruka. Ninajua huyu amekuja ili mimi nisiendelee mbele kwa sababu nimeshiba chakula cha kiroho. Ninajua wewe nitakupisha pembeni, mimi ninasonga mbele kwa sababu ninajua ninakoelekea. Yesu hata kama hajanipa leo, ninajua atanipatia kwa sababu nina misuli ya kuamini na kuishi yale ambayo ameyasema kwangu. Unakuja kwa sababu maalum. Kuna wali mabuffet kama 20 yako pale. Kanisa halitoshi. Watu mpaka wanasema hivi, na wewe ulikuwa upo kanisani? Upo na wewe mshirika wapi? Hujawahi kumuona, lakini siku za matukio unamuona. Sio komando. Nikwambie, huwezi kusafiri, huwezi kusurvive kwenye matatizo kama wewe ni wa kuchagua ibada, kama wewe ni kuja kwa misimu, kama wewe ni kuangalia network zako zimekaaje, kama wewe ni wa kuangalia leo sina kazi ndio niende kanisani. Kama utakuwa hivyo, wewe sio komando wa kiroho, utakuwa ni mchanga kiroho, hufai kabisa. Nasema kwa sababu Mungu anaangalia watu ambao wamekubali kuacha vyote na kumfuata yeye, wamekubali kuacha vyote kwa sababu ya Bwana. Nimesema Elia alivyowaita manabii wa Baali, akasema twende Karmeli ambako ndiko kwenye madhabahu iliyobomoka. Pale maandiko yanasema akatengeneza madhabahu ya Bwana iliyobomoka. Maana yake ilikuwepo lakini iliharibika, yeye akaitengeneza. Nasema lazima nawe uwe sehemu ya kutengeneza madhabahu ya Bwana iliyobomoka. Hata kama unaona iko sawa, lakini kuna kitu ambacho ukifanya Mungu anasema huyu amefanya vyema sana. Kwa hiyo hata ukipitia magumu ya changamoto, hata kukata tamaa, yeye anasema hawezi kukuacha. Kilichosababisha Elia aletewe chakula na maji ni yale aliyoyafanya mwanzo. Alikuwa ameambatana na Mungu na alikuwa anachukia manabii wa Baali. Ndio maana Mungu akajidhihirisha kwa manabii wa Baali kwamba mimi ndiye Mungu ninayeweza kufanya. Ndio maana alipoishiwa nguvu, Mungu akafanya jambo kwake kwamba haitawezekana uliyenidhihirishia kwa watu wengi kwamba nipo alafu ufe leo, mimi nimejisazia wewe. Hata wewe nakutangazia jioni ya leo, liko jambo ukilifanya kwa Bwana mahali hapa, hata kuacha uangamie. Hata kama utajiona kwamba mimi basi haimeshindikana, wenzangu wanaolewa mimi siolewi, wenzangu wanaoa mimi siowi, inawezekana mimi nitaishi hivi. Nakwambia Bwana atafanya kwako pia, kwa sababu umetengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika, kwa sababu umekaa na Mungu sawa sawa. Mungu hawezi kuacha uishi hivyo, maana hapendi ukae peke yako. Ninakwambia haya, nina uhakika na Mungu tunayemwabudu hapa, nina uhakika na Mungu aliyetuokoa ya kwamba yeye ni Mungu wa sheria, ashikaye maagano, hawezi kukuacha kwa sababu agano lake na yeye halitavunjika kamwe. Anasema kama unaweza kulivunja agano la usiku na mchana, we utavunja agano lako na Mungu. Nasema hakuna anayeweza kuvunja agano la usiku na mchana, bali kila mtu ataangalia wewe unavyobarikiwa. Nione makofi ya watu ambao wanataka kula chakula cha kiroho, wanataka kuwa makomando wa kiroho, ya kwamba kwenye mifungo watakuwepo, ya kwamba kwenye maombi watakuwepo, ya kwamba kwenye mikesha watakuwepo, kwenye injili ya mitaani watakuwepo. Chochote ambacho Baba atatangaza hapa, wanasema mimi nitakuwepo. Hao ndio majasiri na ni makomando wa kiroho. Lakini wale ambao wanaangalia target hawataweza. Huwezi kutoboa. Tuko live. Hapa yuko mama yangu, mama Mchomvu. Hapa askofu wangu yupo.
Tumetoka kanisa kwa Askofu Mwakibolwa. Ninaongea hivi kwa sababu ni kweli. Nilikuwa ikinyesha mvua, kanisa letu liko sehemu pabaya sana tulikotokea. Ikinyesha mvua, nikiangalia mimi ndani nina kitanda kizuri kimekaa sawa kabla sijaoa, nina uwezo wa kulala, lakini moyo wangu ulikuwa unaumia. Madhabahu ya Bwana imezama kwenye maji machafu ya jangwani. Nasema haiwezekani nikalala mimi kwenye kitanda kizuri, alafu madhabahu ya Bwana ikalala kwenye maji. Hasira ilikuwa inapanda hapa. Nampigia bishop, naenda kukesha. Napiga simu awe na taarifa tu. Atoe hela ya mafuta ya water pump asitoe. Mimi natoa maji. Nikifika pale nakutana na mashemasi wenzangu walikuwepo. Tunapiga kazi maji ya kiunoni kuanzia saa 2 au saa 3 mpaka saa 4 asubuhi. Ndio kanisa linasafishwa, tairi zinaonekana. Hakuna kuweka usingizi popote. Mtu anakuuliza Mungu akubariki. Wewe unapokea Mungu anibariki, lakini hajaona ndani yangu kulikuwa na nini. Wengine wanakupigia simu, fungus zitakupata, maji machafu. Sijibu, nasema hivi, wewe unajua Mungu ninayemwabudu mimi au wewe una Mungu wako mwingine na mimi? Fungus aingie kwenye miguu inasafisha madhabahu ya Bwana. Yaani mdudu aingie kwenye miguu wakati mimi natengeneza madhabahu ya Bwana iliyochafuka. Haiwezekani. Wewe Mungu wa namna gani wewe? Fanya kitu kwa Bwana mpaka Mungu mwenyewe akikutazama anasema simwachi kama alivyo. Fanya kitu kwa Mungu, Mungu akikuangalia anasema huyu ni komando na jasiri, siwezi kumwacha angamie kwa kitu kidogo. Nisikilize nikwambie, wengine wanakufa malaria. Malaria. Kwa sababu hauko na Mungu sawa sawa na hujafanya chochote cha Mungu, lazima malaria ikutoe. Kambu kadogo akaonekana. Unakufa. Empty. Wewe sio komando, yani sio kuruta, ni raia mwema kabisa, ni raia mwema wa kiroho. Yani wewe Bwana awe nawe. Huna chochote, ni box, ni kopo lisilo na chochote ndani, ni box lisilo na chochote ndani, ni kopo lisilo na nini? Maji. Ataokota teja tu ataitupa au atarudisha kiwandani. Tafuta kula chakula cha kiroho. Tafuta kufanya mazoezi ya kiroho. Mazoezi ya kiroho unaweza ukaambiwa na kiongozi wako wa kikundi, leo tunaanza maombi, na wewe utatuongoza kwa maombi. Utaomba lisali moja bila kunyamaza. Unaanza kufanya mazoezi ya kiroho, unaanza kuomba. Unafika hatua ambako unaishiwa maneno, lakini wanakusikiliza, unatakiwa uombe. Hayo ndio mazoezi ya kiroho. Wanakuambia leo tunafunga masaa 12. Wewe unapita kinjia fulani, unachomoa muhindi mmoja na kula kula, unapiga mswaki, unakuja umejikausha kausha, umepiga na maji nusu lita. Amina sana, Bwana asifiwe. Sasa tutaona uchangamfu wako, mbona huyu mwenzetu anaruka sana? Ina maana huyu mwenzetu kiroho maana amekuwa sana kuliko sisi. Utajulikana. Lakini kwa sababu hatuhukumiani hapa, tunaacha. Tafuta jambo kulifanya kwa nguvu. Tafuta kujifunza kwa nguvu, ili Mungu akikutazama anaona umefanya cha ziada. Nikwambie mimi katika lile nililoifanya, nililokuwa nalifanya, nilianza kuona huduma yangu. Nilianza kuona huduma. Nikajiona moto unazidi kuongezeka ndani yangu. Nikajiona kuna wakati nahubiria hadi viti chumbani kwangu. Naanza kuambia kiti okoka, nasema kitanda okoka, nikishika simu nasema simu okoka. Yaani nimekuwa na kitu cha, yani nina kitu kiko ndani yangu. Ninalisemesha friji, naliambia wewe friji, nakwambia lazima uokoke. Yaani ndani yangu kuna moto. Alafu baadaye nikajikuta Bwana niko kwenye madhabahu siku nyingine, kwa sababu ilikuwa sio mara moja moja. Siku nyingine nikajikuta niko kwenye madhabahu saa 9. Nimekaa, ile madhabahu imepangwa na mawe mawe hivi kule juu. Nimekaa hivi, mashine inaunguruma, maji yanatoka nje, nimekaa hivi saa 9. Wenzangu wote wamelala. Nimebaki peke yangu. Nimekaa hivi. Nikamwambia Bwana, Unajua mtumishi wako sina mke. Nakumbuka nimepigwa vibuti vingi. Sababu nilikuwa napeleka barua, naenda nakutana na barua ya majibu. Uwe na amani, angalia mwingine. Nikamwambia mzee, sasa ngoja niende kwenye madhabahu ya Bwana. Taarifa niliyokuwa napokea ya vibuti, mimi narudi kwenye madhabahu ya Bwana. Nikipokea taarifa nimepigwa teke, narudi kwenye madhabahu ya Bwana. Sio unapigwa teke unasema basi imeshashindikana, basi mimi ngoja nitoke mtaani, mbona wako wengi huko, wako wengi, wengine wako barabarani huko, nitawapata. Wewe sio mkomando wa kiroho, wewe ni zezeta wa kiroho. Tunataka makomando ambao wanasema nimepata sijapata, narudi kwenye madhabahu ya Bwana, maana kuna majibu ya maswali yangu. Hata kama leo nimepigwa teke la kichwa, ninasema nitarudi tena, nijipange sawa sawa. Mungu anajua mimi yuko wapi, haijalishi Tanzania au nje ya Tanzania. Sijampata kanisani sasa yule. Wakati baba anasemaga usimpe mipaka Mungu kuomba mke. Mimi namuelewa kwa sababu mwanzo nilikuwa nampa mipaka, namuonyesha. Mungu akasema unanionyesha, subiri. Mungu fanya yule, fanya yule, maana yule tutaendana na huduma kama yangu. Anasema peleka barua. Tuone namna ambavyo mabinti humu wengi, ila mwenzako hana amani. Kwa hiyo angalia tena, pengine huyo ni askofu wangu. Afu aibu unakutana naye tena, da, kisha ni bwaga. Umefunga mifungo ya siku 3, siku 4, wiki kwa ajili, afu Mungu namuonyesha yule yule yule. Akasema hayuko hapa. Mungu unamlazimisha, anasema hayupo humu. Nilipokaa kwenye madhabahu ya Bwana nikamwambia Mungu usiku wa manane, Bwana akaniambia nimesikia kilio chako mwanangu, umepewa. Kuanzia muda ule saa 9 ni usingizi ulikata, kwa sababu nilisikia kama sauti ya askofu. Alafu naangalia askofu saa 9 aje hapa, sio muda wa maombi. Nikaamka nikasema labda Baba Roda ni shemasi moja, labda ameamka hamna, labda maarufu, labda ameamka hamna. Nikajiuliza ni nini hii? Nikanyamaza nikasema asante Bwana kwa sababu Roho wa Mungu amenifunulia hili. Nikasema sio hawa, ni Mungu mwenyewe. Nikajikuta nina amani sio ya kawaida, na sijui mke yuko wapi, na sijui atanipatia wapi. Siku moja nakwambia nahubiri huko Gongo la Mboto bondeni kule, ilikuwa ni siku ya vijana na mimi nilikuwa katibu. Aliyepangwa sio mimi, ni mchungaji, lakini si neema tu. Haleluya. Mungu kaunganisha mtu mmoja aliyeniona nahubiri Kariakoo, ni wa kanisa la Kiwalani. Akasema kuna kijana mwenye katibu wa vijana Mito ya Baraka, hebu leo Jumanne, Jumatatu siku ya kwanza ilikuwa ni kambi la vijana CGM, makanisa zaidi ya 100 ya Ilala. Siku ya kwanza hubiri. Nafika pale mimi kama ni kijana nimeenda kujifunza. Anasema tunaenda mkutano wa nje, injili nje. Kwa hiyo na wewe utaenda, wewe utahubiri. Naenda kusema nini? Sijajiandaa. Sijawahi kusimama kwenye watu wengi zaidi ya 800, 500, vijana, makanisa mengi, alafu makanisa ya kiroho. Makanisa ya kiroho wanaozingatia, wanasoma Biblia, wanajua maombi. Nikasema nawaambia nini hao? Akasema nenda kahubiri. Nikakaa kanisani pale kwenye ule ukumbi, tuko na shemasi, mwenyekiti wangu alikuwa Matias Hemera. Tukakaa naye pale, akasema Mungu akutie nguvu. Neno moja tu, Mungu akutie nguvu. Nikakaa pale. Nikajikuta sina ujumbe. Sina ujumbe. Nikamwambia naenda, si nataka nizalilike, naenda kuzalilika leo. Muda unakaribia wa neno. Mkurugenzi wa vijana jimbo la Ilala anatangaza leo tunazinduliwa mkutano huu na kijana kutoka katibu wa vijana tawi la Kariakoo kwa Mito ya Baraka. Naenda kusema nini? Sina ujumbe. Ninapanda pale nasema haya, pigeni makofi, pigeni makofi. Watu unajua mkutano wameshika matawi haya mitende, matawi yako juu, vumbi linatimka. Israeli tulikuwa naye. Hivi ndio napanda nashika mic. Nikaona mbona miguu kama haikai vizuri.
Mbona kama kuna tetemeko la ardhi? Nilipokamata mic, message kutoka juu ikaingia. Akaniambia waambie wasilie. Nilipoambia tu Bwana Yesu asifiwe, nikaona material yanakuja, Mungu akanipa andiko. Nikashuka ukumbi, uwanja ulikuwa ni kelele tupu, mwanzo wa neno mpaka mwisho wa neno. Alafu nikaona mpaka wachungaji wameinuka kwenye viti, wamesimama mbele yangu pale, wanashangaa kile ambacho nakihubiri hawajawahi kusikia. Watu wakawa wengi, wakafunguliwa, vijana, mabinti wakaanguka wengi. Nikamtukuza Mungu. Kumbe katikati ya jambo nikaonwa. Ongeza makofi hapo, siendelei. Makofi hayatoshi. Ninakupa hiki ili uwe sehemu ya kufanya kitu kwa Mungu, ili ufanye mazoezi ya kuwa komando mbele za Bwana. Usifanye tu bla bla au kuonekana na mchungaji aliyesimama mbele yako. Fanya kwa ajili ya Mungu kwanza, alafu Mungu afanye kwako. Alafu simlimiti Mungu cha kukupa. Ili uwe komando wa kiroho lazima kufanya hivyo vitu. Jifunze kusoma neno. Wengine hawana Biblia, tunatangaza kama wachungaji, hawanunui Biblia. Lakini bando kila siku naweka ya kifurushi cha mwezi, mwaka, si miezi 6. Biblia 15,000. Funga basi hata siku moja mpaka kiongozi wa kikundi akufungishe. Lakini bado maji utakunywa tu. Utashindaje? Utaponaje? Nimesema kichwa cha somo, ili uwe komando lazima ule chakula cha makomando. Lazima ufanye mazoezi yanayofanya makomando, na wewe utaqualify kuwa komando. Bila hivyo hauwi komando. Na Mungu hatumiki na watu wachofu, waliolegea, waliokataliwa kataliwa, watu walegelege. Yani Mungu anatumika na watu waliokubali kutumika pamoja naye. Anasema huyu akimtazama anajivunia wewe. Nasema hata Samson alimleta kwa sababu ya kulipa kisasi kwa Wafilisti. Alimwandaa awe komando. Daudi amemuita akampa nguvu ya kumpiga Goliath. Lazima Mungu akikuita ana sababu na wewe. Kuna vitu vingine haviendi kwako kwa sababu bado hutaki kufundishwa, bado hutaki kujifunza kuwa komando, bado hutaki kukula chakula cha kiroho. Unataka kupewa vitu ambavyo ni soft soft, vitu laini, mayai, chips mayai, biskuti. Hapa naongezea hapa nasema biskuti na Azam Energy. Yaani vyakula soft soft, ukikimbia kidogo jamaa. Mwanaume unakimbia kidogo, fanya muda mrefu, unahema, umekata moto. Sio kiroho. Kiroho jifunze. Jifunze, amka saa 6 usiku omba, amka saa 9 usiku omba, mchana ukipata nafasi omba, popote ukiona kuna nafasi fulani kwamba hapa sasa naweza nikasema mawili matatu, unamkumbusha Mungu, Mungu asante kwa kunipa afya na ulinzi, lakini namuombea mama yangu, naombea kaka yangu, naombea wadogo zangu, naombea mchungaji wangu, naombea wachungaji wasaidizi, naombea kanisa langu. Unaombea vitu nagusagusa, ukiona muda umekata unarudi tena. Hapo unafanya mazoezi ya kiroho. Siku moja utakuja ukuona unasimama naomba peke yako hata masaa matatu manne, hata uoni usingizi tena, unamuona Mungu. Hata ukikaa ukitafakari unaona Mungu anakuambia fungua Biblia usome kitabu fulani, alafu uambie watu wengine nisikilize. Vitu vingine lazima ufanye zaidi ya vile unavyofanya. Huo ndio ujasiri na ukomando ambao Mungu anautaka. Sio kila siku uombewe, kuna wakati lazima uombe mwenyewe. Mchungaji simu haipatikani, kiongozi wa kikundi simu haipatikani, rafiki yako unayemtegemea simu haipatikani. Kila ukimtafuta mwingine unaona mwingine busy, mwingine unakuta inatumika. Unahitaji msaada wa maombi kwa muda huo, limekaa hapa, unasema yes, yani hapa sasa naondoka, hawanipokelee simu. Unataka kurudi hata nyuma, unataka kuacha wokovu, unataka kuhama kanisa kwa sababu huna chochote, unahitaji vitu kwa watu. Nasema huo ni uchanga wa kiroho. Kuanzia leo nione watu ambao wanasema tuko tayari, tuko tayari kula chakula cha kiroho, tuko tayari kutembea na Bwana, tuko tayari kung'ang'ana na Mungu. Haijalishi tunacho au hatuna, lakini tutasimama na Mungu. Kama Yakobo alivyong'ang'ana na malaika, malaika kambariki na kumbadilishia jina, akasema kuanzia leo hautaitwa Yakobo, Ataitwa Israeli kwa sababu alisema sikuachii mpaka utakaponibariki. Lakini kulikuwa kuna mpigano usio wa kawaida ambao ulikuwa ni kivumbi sio kawaida, ilikuwa ni patashika nguo kuchanika, lakini akasema siwezi kukuacha kwa sababu nimeijua siri kwamba nikikung'ang'ania lazima utanibariki, nikikuachia hutanibariki. Hilo ndilo lilikuwa pointi yake. Angemwachia mapema singebarikiwa. Unamshika Yesu kidogo kidogo, anakutazama, tulia, jifunze kwanza. Waswahili wanasema doze doze. Anakuweka pembeni, tulia, tulia. Fanya kitu mpaka moyo wako unatetemeka. Kuna siku nimefunga kwa mara ya kwanza, ulikuwa mfungo wa siku 5 kavu, nilinyosha bila kuanzia nusu. Mwalimu wangu wa kiroho alikuwa Andrew Kuchera, mchungaji pale Mbagala. Mama namfahamu. Yeah. Akasema, mtumishi, naona una huduma, hebu ingia kwenye maombi. Nikamwambia unaenda ngapi? Akasema mimi naenda 7. Na yule ndio aliyenipa, niliambatana na mtu ni mwana maombi. Akasema twende. Nikamwambia twende. Siku ya kwanza fresh, siku ya pili sawa, siku ya tatu sawa, ya nne nikaona nikikaa hivi vitu vinalia juu masikioni, kavu, hamna maji. Naona watu wanakunywa vijuisi soft na wakati huo nafanya na kazi, naenda na kazini, nimekonda, kimebaki kichwa, ni macho yanarudi ndani, humu mashimo yanazidi. Naenda na kazini. Siku ya 5 saa 12 nashika simu kama mtu aliyezidiwa naumwa hivi. Yaani mkono kuleta simu hapa shida. Nikamwambia, nikamtafuta, nikapiga bahati nzuri, nikamwambia nakuomba niahirishe leo. Siku ya 5 kavu. Akasema usifungue na kuja. Usifungue na kuja. Nikamwambia sawa. Anakuja saa ngapi hajaniambia. Niko na practical. Nafundishwa. Nimewekwa sehemu kikangoni, nafundishwa namna ya kuomba. Ninapelekwa tofauti na kawaida yangu. Ninapelekwa tofauti na ninavyofikiria mimi. Akaja saa 12 jioni ndio anasema sasa tuanze maombi. Yaani sio tunafungua, tunaanza maombi. Unafikiri ukomando unakuja kirahisi tu hivi? Yaani nasema mimi nimeokoka, shetani anajua mifungo, shetani anajua neno, shetani anajua mbinguni, mbingu iko wapi, anajua kuzimu iko wapi. Wewe hujui mbingu iko wapi. Haleluya. Amina. Haleluya. Wangapi tuko pamoja hapa? Saa 12 anaingia, anavofika namwambia mlango uko wazi. Sitaki usumbufu wa kuinuka kitandani. Kafungua, naingia ndani, nikainuka kwenye kitanda, yani kujiburuza tu hivi kukaa. Choka, choka, naambia kama ndio wokovu hivi. Mbona kama ananitesa sasa, tunauana ujue. Nawaza huyu jamaa siku moja nitamzimia simu. Alafu nitahama hapa bila kumwambia. Kwa sababu walikuwa nakuja baada ya kupajua kwangu, walikuwa nakuja muda anaotaka yeye. Sema huyu nitahama bila kumwambia huyu. Kumbe ananifundisha. Nilimsikiliza mpaka kesho namsikiliza. Ananifundisha. Akaja akasema, alivyoingia tu akaanza maombi. Yaani nilijua labda anakuja hapa awashe jiko la gesi, kwa sababu mimi sina hata uwezo wa kuwasha jiko la gesi. Anaanza maombi. Inuka tuombe. Akasema labda ataniambia nipige hata kutu kimoja la maji tu. Hakuna. Tukaanza maombi. Amesimama, mimi naomba nimekaa. Miguu haina ushirikiano. Yaani miguu imechoka. Kaanza kuomba, kaomba, kaomba, naangalia muda, nikiangalia simu saa 3. Ya, naomba, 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 naomba. Yaani hata nayo omba mengine anaanza roba shakaraba seka. Sielewi sasa mimi raka shandaraba seke. Wakati mwingine anaangalia na simu hivi ananyamaza kidogo, nikasema labda saizi tunamaliza. Bado tunaendelea, anaendelea. Saa 6 hamna kwa kununua chai. Vitafunwa hamna kwa kununua, vimefungwa. Saa 6 utapata vingunguti kule. Anasema sasa fungua kitabu fulani tu tafakari kidogo ili somo. Yaani hadi asubuhi saa 12 ndio anawasha gesi.
Akabandika chai, akatoka nje. Mimi nikamwambia huyu mzee, sasa bahati mbaya sukari ilikuwa hamna. Sema huyu mzee nitapiga hii. Kaenda akachukua vitafuno na sukari, amekuja pale. Akasema vipi, umesha nani kidogo maji ya moto? Nikamwambia hamna hata. Anaanza maombi ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya kufungua tena. Tena saa 1 ndio anasema haya, chukua. Siku ya 6 asubuhi, yani tano hii, ya tano hii nilisema niairishe, sikuiairisha. Alikuja kunitia moyo mpaka asubuhi. Na tena hii siku ndio ilikuwa ngumu kuliko zote, kwa sababu siku zingine nilikuwa nalala kabisa, siombi. Nilikuwa naomba kama masaa mawili, namwambia naomba. Ananipigia simu tuamke kuomba, namsema haya, tunaamka, anaomba, anaomba, anaomba. Alafu anakata, anaenda tuendelee, tuendelee kuomba. Akikata na mimi naendelea kidogo tu. Nguvu nimeishiwa, pumzi na lala. Lakini siku hiyo alikuwa hapa, nikijitahidi kulala, omba omba omba, anakushtua. Yaani ikawa ni ngumu kuliko siku zingine zozote. Lakini nilipofungua asubuhi nilianza kuona vitu vya tofauti. Nikajikuta niko tofauti. Nikajikuta nina ujasiri. Nilikuwa siwezi kusimama kuongea na watu. Nilipokuwa, yani kuongea na watu kwa muda mrefu nilikuwa siwezi. Yani nilikuwa na hofu, oga, uoga. Sisimami kwa watu hivi. Nakwambia uelewe ya kwamba inabidi ifike wakati ubadilishe mfumo wa wokovu wako, kwamba ni kweli ninaomba, ni kweli ninafunga, lakini je, ninaongezeka viwango au ninapungua au nimesimama pale? Kama uko umesimama pale pale, ujue kabisa wewe bado hautakuwa komando, kwa sababu hauongezeki. Lazima uone viwango vya maombi vinaongezeka, viwango vya utoaji vinaongezeka, viwango vya kuja kanisani unaviongeza, viwango vya kutumika mbele za Bwana vinaongezeka, viwango vya kwenda kwenye injili vinaongezeka. Chochote kinachofanyika cha Mungu kinaongezeka. Ulikuwa unasoma mistari miwili mitatu, uongeze viwango, unasoma ukurasa wa kwanza wa pili. Ulikuwa unatafakari kidogo, ongeza viwango vya kutafakari neno la Mungu. Hapo ndipo tunasema wewe una qualify, unaongezeka, unakuwa imani, na hata ukikutana na chochote, kwa sababu utakuwa una nguvu ya Mungu, neno la Mungu litakuwa ndani yako, una nguvu ya la Mungu ndani yako, utakuwa unaviona vitu vinakuja hivi sio sawa sawa, unavipangua, hiki hakiko sawa sawa, unakipangua. Wanakuambia njoo kanisani uhubiriwe jambo fulani, unajua kabisa hili sio la kimungu, unalipiga pembeni, unarudi unasema neno la Mungu linasema hivi, mimi sijahubiriwa hayo, mimi nimeelekezwa hivi, mimi sijaambiwa hiki, nimeambiwa hivi, neno la Mungu linasema hivi. Unakuwa na ujasiri kusimama na watu wengi kuambia habari za Yesu, kwa sababu ndani yako iko Yesu, kwa sababu ndani yako unamjua, kwa sababu ndani yako neno lipo, kwa sababu una uhakika na maombi. Unasema nikiomba Mungu anajibu, nikimwambia Mungu anafanya. Chochote nilichowahi kufanya Bwana alinifanikisha. Nilipitia hatua fulani Mungu akanifanikisha. Nilipitia kipindi fulani nikaingia kwenye maombi Mungu akanivusha pia. Ninajua hata hili atanivusha, hata kama watu hawanielewe, lakini Bwana ninamuelewa sana ya kwamba yeye anafanya, kwa sababu unakuwa wewe ni mshindi na komando. Ongeza makofi kwa Yesu kama unaelewa. Nataka niwaone wana Free Church ya kwamba na wao wanataka kubadilika viwango, wanataka kupanda viwango vingine, sio tena mazezeta, sio watu wa kuanguka degedege, ni watu wenye ujasiri, watu waliopona kiroho, watu walioshinda kiroho, watu wasioogopa majaribu, watu wasiomwogopa Goliati. Hata kija mbele yao wanasema wewe Goliati, ninajua unaondoka tu, ninakupiga. Hata kama maadui anakuja mbele yako, kama walivyomwendea Elia akasema ninamjua Mungu, twendeni kwenye madhabahu ya Bwana niwaonyeshe show ya kwamba Mungu anaweza kufanya makubwa. Ninakwambia hivi kwa sababu mimi nimepita viwango mbalimbali mpaka leo sitishwi. Nakwambia yako mengine siwezi kukwambia, lakini ninajua Mungu amenivusha pia. Ninakwambia mengi kwa sababu Bwana ametenda kwangu, hata kwako atafanya. Ninachotaka kwako ni kimoja, rudi kwa Bwana, njoo kwa kanisani, njoo ufanye ibada ya kweli, njoo mtolee Mungu sadaka nzuri, jitoe kwa Bwana 100%. Kila kitu kiweke kwa Mungu, chochote ndani yako kipeleke kwa Bwana. Huko ndiko kwenye usalama wako, huko ndiko kwenye neema yako, huko ndiko kwenye baraka zako, huko ndiko kwenye ushindi wako. Hata kama vitu haviendi, lakini ukimwambia Mungu, yeye anakufanikisha, vitu vinaenda. Nisikilize nikwambie jambo la mwisho ya kwamba Musa walipofika bahari ya Shamu, Bahari ya Shamu ilikuwa imestaki, imesimamisha safari yao, imesimamisha safari yao. Alafu nyuma yao adui anakuja, adui ya Farao anakuja awateketeze pale. Lakini kwa sababu Musa alimjua Mungu, alikuwa komando wa Bwana, alikuwa jasiri wa Mungu, akasema Mungu, umeniambia watu hao watoke, na hapa sioni njia. Na kuomba flyover, hakuomba meli, hakuomba ndege, alisema Mungu, wewe unajua watu hawa, umesema niwapeleke nchi ya ahadi, sasa ninapitaje? Akamwambia una nini? Nami leo ninataka nikwambie una nini ndani ya imani yako? Imani yako umeshika nini? Hicho ndicho itakuwa fimbo ya kupiga majaribu yako. Hicho ndicho itakuwa fimbo ya kugawanyisha matatizo yako. Imani yako umeipeleka wapi mama? Imani yako umeipeleka wapi binti? Imani yako umeiweka wapi kijana? Wapi wewe una invest imani yako? Ninakutangazia ya kwamba makomando wa Yesu imani wameiweka kwa Bwana, ya kwamba Yesu peke yako wewe ndiye komando wa vita, nasi kama wadogo zako tunaomba tuvushe katika haya. Tunajua ya kwamba utatuvusha, tunajua ya kwamba utatupandisha, kanisa lako taliinua, maana tunajua komando Yesu umetutangulia. Wabinti, komando Yesu yupo hai, komando Yesu yupo hai, hawezi kukuacha komando Yesu, maana anakupenda, maana alikuokoa kwa makusudi, anataka kupeleka viwango vingine. Ongeza imani yako, ongeza namna ya kumwabudu, ongeza namna ya kumtolea, ongeza namna ya kumwamini yeye, ya kwamba niko pabaya lakini Yesu naweza, ya kwamba nisiwezi lakini wewe unaweza, nami niko kwako, nivushe, nivushe, nitengeneze, niongeze tena. Ni kweli mapigo na majaribu ni mengi, lakini imani yangu nimeiweka kwako, ya kwamba hata mapigo na majaribu haya nitapita tu. Ayubu akasema, na yajua ya kwamba Mungu anaweza kufanya yote na makusudi yako hawezi kuzuilika. Ayubu alimwamini Mungu viwango vya kufa, lakini hakufa Ayubu kwa sababu imani yake aliweka kwa komando Yesu. Akasema aliyenipa uhai ni Yesu, aliyenipa mali ni Yesu, aliyenipa watoto ni Yesu, aliyenifukarisha yeye ananiona.
Yes, Lord.
Rabo sakaraba, kwamba hata hapa nitapita, hata japo ngozi itachakaa, lakini ninakuamini ya kwamba wewe ndio unayegawa ngozi. Ninakwambia watu wengine wanakuambia wewe hautaolewa. Ninasema Yesu aliyesema utaolewa lazima uolewe. Ahadi ya Bwana ni amina na kweli. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Asante Baba, asante mtumishi wa Mungu, asante askofu wangu. Rapa papa sekese rama sakaraboboseka. Anza kutengeneza imani wewe, anza kuongeza viwango vingine.
Hallelujah.
Usiwe msindikizaji kwenye wokovu, uwe mtu wa kumtafuta Mungu.
Shama,
Uwe unacho hauna, lakini mwambie Bwana.
Shama, Shama,
Reboboseka reboboshaya rima sandarapapapa. Yes.
Shama,
Robo sheke
Shama,
yakarapapapa
Shama,
repo sheke rebomasaika. Yesu wewe ni Shama.
Shama, Shama. Wewe ni kiu yangu Bwana. Shama, Elohim Adonai, Shama, Shama, Elohim
Rapopopopo sikaramamosa.
Adonai,
Ongeza viwango vya kutafakari Mungu.
Shama,
Sema Mungu, naomba na mimi niwe komando.
Shama,
Mbona naona vitu vinanipiga piga, mimi sitaki kupigwa na hivi vitu.
Elohim
Nataka nivipige hivi vitu. Nipe nguvu Shama.
Adonai,
Wewe ni Shama.
Shama,
Hey. Wewe ni Shama.
Shama, Shama, Shama,
Wewe Rikasandara babokori mashaka yekerebobo sikara mama rapakarabaseketereboko.
Shama, Elohim, Elohim,
Wewe ni komando wa Yesu. Yesu amekuamini, amekuweka duniani, leo uko hai kwa sababu anajua wewe umebeba silaha zote za vita. Anakuona wewe ni jeshi kubwa, anakuona wewe ni mtu wa tofauti kabisa. Rapo shikaramasaka, sema shetani leo utaipata pata, leo lazima nikuangushe nikupige, maana mimi nina silaha zote. Waefeso 6:10 na kuendelea anasema vaeni silaha zote ili mpate kuzishinda hila za uovu shetani. Rabo shakaraba maseke. Nisikilize, wakati huo Eliya akaona taarifa kutoka kwa Yezebeli kwamba lazima kesho uwawe na wewe kama ulivyowaua manabii wa Baali. Lakini Bwana akamkumbuka Eliya kwa sababu ya matendo makubwa ambayo Eliya aliyafanya. Rapakaramasekereboboshaka ramashanda rapakataraboboshika. Wewe ni Shama Yesu, wewe ni Shama mfalme, ni wewe unayetosha, ni wewe mtoshelevu, ni wewe mwaminifu, ni wewe uliyetuita, ni wewe uliyetuita tutumike mahali hapa, ni wewe uliyetuita tusimame madhabahuni kwako, ni wewe uliyesema na mtumwa wako katika madhabahu hii Bwana. Ndio maana tuko hapa mfalme, tunaliinua jina lako, tunalitukuza jina lako, tunalibariki jina lako, tunalihimidi jina lako. Kila mmoja nenda mbele za Bwana, mwambie sasa Mungu ya kwamba Bwana wewe ni Shama, wewe ni Mungu wa Isaka na Yakobo, wewe ni Mungu wa Israeli, Mungu wa Eliya uliyetenda kwa Eliya, hata leo unaweza kutenda kwangu, uliyemuinua hata yule Yakobo, leo Bwana utafanya na kwangu. Ulimbariki Yakobo baada ya kung'ang'ana na wewe malaika. Nami ninaomba leo, yako mambo sijafanikiwa, maadamu wewe ninakujua ya kwamba unasikia, ya kwamba unabariki, ya kwamba unaponya, ya kwamba unatenda makubwa, ya kwamba unafanikisha mengi. Nami ninakuomba Bwana, jambo langu ni personal, jambo langu ni private. Naomba nisaidie, naomba nivushe, naomba nitetee, naomba niongezee, naomba nitie nguvu. Ni kweli nimebezwa, ni kweli nimekataliwa, ni kweli nimerudishwa nyuma, ni kweli wameniona kikaragosi, lakini leo Bwana upo mahali hapa na kuomba Yesu, tusaidie watoto wako, saidia kanisa lako, kanisa la Free Church. Tuko hapa Bwana, watumishi wako tunakuomba, tusaidie wanao, liponye kanisa lako, liinue kanisa lako, litetee kanisa lako, lishindie kanisa lako kwa jina la Yesu Kristo. Liponye kanisa lako na kila mapito na kila maneno waliolirushia kanisa hili. Tunakuamini wewe ya kwamba umetuita, ya kwamba umemuita mtumishi wako, na hili neno limetoka kwako, ni Free Church. Bwana, tunaomba dunia ijue ya kwamba upo, dunia yote ijue, magharibi ijue, mashariki ijue, kaskazini ijue, kusini ijue ya kwamba mahali hapa umeliweka neno lako, ya kwamba Tanzania ni kisiwa pekee cha chemichemi ya uzima, ya kwamba duniani kote uamsho utaanzia Free Church kupitia mtumishi wako Masanja. Bwana, ninaomba sema na kanisa, litetee kanisa, linda kanisa lako. Ulimwambia Yakobo, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, milango ya kuzimu hayatalishinda. Mahali hapa umelijenga kanisa lako Yesu, umelijenga kanisa lako, milango ya kuzimu leo ninaivunja, ninaibomoa, ninaing'oa iliyojipenyeza, ulivuruga kanisa, hiyo milango yote ninaipiga kwa jina la Yesu, ninaiangusha leo, naangusha leo, naangusha leo kwa jina la Yesu. Mahali hapa Bwana tumejenga madhabahu yako kama ulivyomwambia Gideoni ya kwamba nenda kabomoe madhabahu ya baba yako na ujenge madhabahu yangu, Mungu wangu na baba yangu. Ukajidhihirisha kwa Gideoni, ukaonekana kwenye madhabahu iliyojengwa na Gideoni. Hata Bwana ukabariki Taifa la Israeli. Nasi Mungu tunaomba kwenye madhabahu hii ukajidhihirishe wewe, ukaponye watoto wako, ukaponye taifa, ukaponye wakuu wa nchi, ukaponye viongozi, ukatembee Bwana, kajidhihirishe mfalme katika jina la Yesu.
Asante Bwana. Shakarababa seke. Ororobo seke shikiri. Orobobo seke seke.
Maadui wote, mapepo na majini, uchawi na urosi juu ya kanisa la Bwana haitafanikiwa, maana Bwana umeliweka neno lako mahali hapa, nasi tumesimama kama makuhani wako wa siri zako Mungu, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya dunia, kwa ajili ya Watanzania wote.
Karababa sekere shikiri.
Rabo satarabakoria yandarabasekete, yeyote anayesikiliza Mungu kamkumbuka. Wengine wanao tuko hapa Baba, kaonekane, ukatende kwa moja moja, ukamfanikishe moja moja.
Kwa jina la Yesu Kristo Bwana, wewe ni Mungu mkuu usiyeshindwa Bwana.
Angalia haja ya mjakazi wako, amelia vya kutosha, amekataliwa vya kutosha, watoto wako rama sekerebo.
Hakuna kama wewe e Bwana.
Mungu naona sirini, Mungu nayetambua, Mungu nayejibu, unajibu kwa moto, unatenda kwa ukuu wako. Rabo sekerebo shanda yandarabobosikarapa yakarama maseyakara. Ukaone Bwana chozi la mtu mmoja, kilio chake Bwana, kilio chake Bwana. Oribosayaka yaderebosi karapa, futa machozi yake, mpe haja Bwana ya moyo wake, kama Elia alivyokata tamaa akataka kufa, lakini Mungu kampa maji na mkate, ukampa nguvu ya kutembea siku 40 usiku na mchana. Hii ni neno lako Bwana, nasi tuko hapa Bwana. Yamkini wengine wamefika viwango vya mwisho vya kusema sasa basi, wengine Bwana wamefika hatua ya kujirahisi kwa mambo mbalimbali kwa sababu ya vitu wanavyopitia, lakini Mungu wangu unaishi milele, unatenda maajabu, unafanya zaidi ya akili zetu, unafanya zaidi ya mawazo tulionayo, unafanya zaidi ya akili na utashi tulionao. Ramosekerebobo, tenda Mwokozi wangu, tenda Mwokozi wangu, tenda ufalme wangu, tenda Baba yangu, tenda uliyefanikisha kwa wengi, tenda uliyewainua wengi, tenda uliyewaponya wengi, tenda uliyewabariki wengi. Ni wewe peke yako, ni wewe msaada wetu, ni wewe kimbilio letu. Tuende kwa nani Baba? Tumulilie nani Mwokozi wangu? Tumuite nani zaidi yako? Ndio maana tuko kwenye madhabahu yako. Tunajua mahali hapa Mungu upo, tunajua mahali hapo unaachilia majibu, tunajua Bwana mahali hapo unatusikia, tunajua mahali hapo unakwenda kutenda. Inua binti yule, muinue mama yule, mtetee kijana yule, mtetee Bwana Baba. Reboseka yanaraboko ribashandoropopo yataka yeterebobosi aramakata. Wengine ni kazi Bwana imekuwa tatizo, roposayakamaseke. Wengine ni biashara Mungu imekuwa tatizo, yamaribosia rabakoria mama. Wengine ni ndoa imekuwa changamoto, imefika hatua yamekuwa mateso kwao, imekuwa hatua Bwana imekuwa ni shida kwao, lakini bado Bwana upo enzini, lakini Bwana bado upo naona, lakini Bwana bado upo katikati yetu. Tuna ujasiri ya kusema unafanya, tuna ujasiri ya kusema unainua tena, tuna ujasiri ya kusema unatenda tena. Rapa rapo hikaseke, kwa jina la Yesu Kristo. Adui aliyesema maneno maovu kwetu, adui aliyeelekeza mishale kwetu, Baba umesema tumpinde shetani, nasi tumesimama hapa, nasi tumepatana hapa kupiga kila mfalme, kupiga kila roho za vitisho, kupiga kila maneno waliotusemea, kila taarifa iliyoingia kwenye masikio yetu iliyovuruga uhusiano wetu na kwako, kila maneno ya ushawishi yaliyokuja kwenye nafsi zetu ili kuvuruga uhusiano wetu na wewe Bwana. Nami ninaipiga hiyo taarifa, ninapiga hizo taarifa, ninabomoa hizo taarifa kwa jina la Yesu. Rapa reke seke rebo shika rapa pa. Ninakusihi Roho Mtakatifu sasa, na kuomba Roho Mtakatifu sasa, utembee, utembee Roho Mtakatifu, tembea Roho Mtakatifu, shuka Roho Mtakatifu.
Tembea Roho Mtakatifu. Rapo rika rapapa yekerebo rapaseke ramoshika rapa rapo karabosika yandarababaseka yekerebobo rapa rekesekete tardaraboko rapa papa papa yekerebobo shaka yanarabobosika yekoribo shika rapa yandarabo shaka. Roho wa Bwana tembea, tembea, tembea kwenye kusanyiko hili. Roho wa Bwana tembea, gusa mmoja mmoja. Roho wa Mungu, nina uhakika na wewe, ninaomba tembea, tembea, gusa, gusa, gusa mmoja mmoja. Rika rapa reke ri ri ra karapo yakate ribo shika katataraboshi ribo sakaka rapa papa papa yekerebo shika rapapa jekerebo yandarabasakata karibo shikarapa. Roho wa Mungu, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, shuka, shuka, shuka na nguvu yako. Roho wa Bwana, shuka, shuka na nguvu yako. Muhudumie, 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 muhudumie. Ribo shika rabo shika, tembea riekoria makoria base karaka ribo sika ndika rabo boshi yekeke riboko yakariba riapapapa. Unaujua moyo wa mama yule, binti yule, unajua mawazo, unajua akili yako, mahitaji yako, mambo. Roho wa Bwana onekana ukitenda yaterebokuria baseka, tembea ndani yake riosha yekerebobosika rapa papa. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Tuna uhakika na damu yako Yesu, tuna uhakika na damu yako Yesu. Wamenena maneno mabaya juu yetu, lakini iko damu yako msalabani ilimwagika, ukasema yote yamekwisha. Uliyamaliza Kalvari, uliyamaliza Kalvari, uliyafuta pale Kalvari, mikosi baraa yote uliyafuta Kalvari.
Na kuinulia
Ulifuta umasikini, ulifuta tabu, ulifuta, ulifuta, ulifuta hiyo damu.
macho yangu na kuinulia juu,
Leo naita damu, naita damu, naita damu, nainyunyiza damu kwa binti yule, kwa mama yule, kwa kijana yule, nainyunyiza damu inene mema, inene mema kwa kanisa lako.
na kuinulia
Damu yako Yesu inene mema kwa ibada za hapa, damu yako inene mema ndani ya kanisa lako.
macho yangu na kuinulia juu,
Raporika sanda rapapariko sekete.
na kuinulia macho yangu na kuinulia juu. Wewe ni jabali langu Yesu, wewe ni kimbilio langu Bwana. Oh, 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 oh.
Daudi akasema, nitayainua macho yangu
Wewe ni kimbilio langu Yesu, wewe ni Ebeneza wangu Baba.
nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi?
Oh, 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 oh.
Msaada wangu utatoka kwa Bwana aliyezifanya mbingu na nchi.
Wewe ni kimbilio langu Baba, asubuhi mchana Bwana.
Nasi tuko hapa Bwana, tunayainua macho yetu
Yeah.
tuitazame mbingu, tutazame Bwana utukufu wako.
Sina mwingine Bwana,
Ribo shikarapa kandarabaseke.
sina mwingine Yesu, na kuinulia juu.
Rekoseke bosi.
Niende kwa nani Bwana,
Riba sikarababa.
kama sio kwako?
Rakaseke bosi.
Wewe ni kimbilio langu Yesu,
Yarababa sikarababa. Riba shangarababosaka.
wewe ni baba wa yatima Bwana, wewe ni mume wa wajane Yesu, kweli wewe ni Mungu wangu.
Yeterebabosaya. Riba sandaraba.
Oh, na kuinulia macho yangu
Karibu askofu.
Macho yangu na kuinulia juu, ninakuinulia na kuinulia
Oh yes.
macho yangu na kuinulia juu.
Thank you, Jesus.
Hallelujah.
Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu.
Karabababa sekerere shekerere rabababa sekere.
Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu.
Sibibibidi karabababa.
Asante Roho Mtakatifu. Thank you, Holy Spirit.
Shekarabababa sekerere.
Yes. Yes.
Orobobobo shekerere si.
We don't ask your presence because we are in your presence already.
Karabababa.
Tupo kwenye uwepo wako Roho Mtakatifu.
Shikiri sekere.
Ninajua kuna uponyaji unaendelea sasa. Ninajua kuna uponyaji unaendelea sasa.
Rabababa sekerere.
Ninaona kuna mtu anapokea parcel ya majibu ya maombi yake.
Orobobobo shekerere.
Iko parcel ya majibu ya maombi yako unaipokea saa hii kwa jina la Yesu Kristo.
Rabababa sekere.
Wewe ulioko kwenye viti unaweza ukasogea kwenye madhabahu hapa.
Karabababa.
Njoo wote tusimame hapa mbele. Sogea mbele wote tusimame hapa mbele.
Rabababa sekerere.
Sogea hapa mbele, sogea hapa mbele, sogea hapa mbele. Yes Lord.
Shekerere.
Yes Lord.
Sekerere.
Yes Lord. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya ibada ya leo. Asante kwa ajili ya watoto wako. Asante kwa ajili ya uponyaji juu ya maisha yao. Asante kwa ajili ya uponyaji juu ya kazi za mikono yao.
Unaweza kufa,
Asante kwa ajili ya uponyaji wa familia zao.
unaweza
Jioni ya leo ninajua hautawaacha peke yao.
kutenda
Jioni ya leo, jioni ya leo ikawe ya tofauti.
yaliyo
Yes Lord.
makubwa.
Yes Lord. Yes Lord. Yes Lord.
Unaweza Yesu,
Baba, tuko madhabahuni pako, hatuna Mungu mwingine zaidi yako.
unaweza
Yes.
kufanya, unaweza
Yes you can. Yes you can, Lord.
kutenda
Yes.
yaliyo makubwa.
Oh yes.
Unaweza unaweza, unaweza kufanya, unaweza, unaweza kutenda yaliyo
Yes Lord. Yeah.
makubwa. Unaweza Bwana,
Yesu. Unaweza ukarudia maneno hayo. Mwambie Bwana unaweza kufanya.
unaweza kufanya,
Oh yes.
unaweza kutenda yaliyo makubwa.
Haujawahi kushindwa.
Unaweza Yesu.
Wewe ulioko hapa mbele yako mambo ungetamani Mungu afanye juu ya maisha yako. Unaposimama kwenye uwepo wa Roho Mtakatifu namna hii, usinyamaze kimya. Endelea kutamka yale ambayo unakusudia Bwana afanye kwenye maisha yako. Roho Mtakatifu yuko hapa saa hii, anasikiliza kile unatamka, aende kufanyia kazi saa hii, upokee majibu yako. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya sauti hizi ambazo watoto wako wanatamka. Yako mambo wamejaribisha kwa uwezo wao wameshindwa. Viko vitu wamejaribisha kwa nguvu zao wameshindwa. Wanapotamka kwenye madhabahu hii jioni ya leo, ninatamka neno la kupokea kwao kwa jina la Yesu Kristo. Zile biashara walizokusudia kuzifanya miaka yote hawajaweza, Baba, ukatengenezwe namna ya wao kuweza katika wiki hii kwa jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa maana wako waliolia kwa habari ya uponyaji, ninatamka uzima juu ya miili yao katika jina la Yesu Kristo. Ninaenda kwenye ulimwengu wa roho saa hii, ninatanguliza uponyaji juu ya miili yao. Wanapoondoka mahali hapa, wanapoondoka kwenye madhabahu hii, uponyaji ukaendelee kuflow juu ya maisha yao kwa jina la Yesu Kristo. Hata katika nyumba zao ninatuma damu ya Yesu Kristo saa hii, Ninatuma damu ya Yesu Kristo saa hii kwenye nyumba ya kila mmoja mmoja, kwenye chumba cha kila mmoja mmoja, kwenye kitanda cha kila mmoja mmoja.
Yes, Lord.
Ninabatilisha kila maagano yaliyonenwa kinyume na mafanikio yao kwa jina la Yesu Kristo. Ninabatilisha kila maagano yaliyonenwa kinyume na mafanikio yao kwa jina la Yesu Kristo. Ninatamka uponyaji, ninatamka uzima, ninatamka kufunguliwa kwa jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Achilia kibali juu ya kila mmoja mmoja. Achilia kibali juu ya kila mmoja mmoja. Kwenye kazi wanazozifanya, ninatamka kibali kikawe juu yao. Kwenye biashara, kwenye ofisi, kwenye shule wanazosoma, ninatamka kibali chako kikawe juu yao kwa jina la Yesu Kristo. Ninatamka upendeleo kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu.
Yes, Lord. Hosanna.